Yes bwana mwananchi, mambo vipi? Mambo ni aje? Usajili mpya kabisa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mashine hizo hapo ambazo tayari zishatambula, I mean tayari washamalizana na kikosi hicho cha wananchi. Muda wote kuanzia hivi sasa mamiamba hiyo inaweza kutambulishwa rasmi kabisa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Baki nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu ni wachezaji wapi ambao tayari washamalizana na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na wanatarajia kujiunga na kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kuanzia tarehe 15 baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa na vibali vyao tayari vipo bado TFF wanahangaika na bado Young Africans inahangaika kupata vibali vyao ili ifikapo tu kuanzia tarehe 15 wawe huru kabisa kucheza katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuomba unikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tupandishapo video zetu. Ni kwamba uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans upo mbioni kabisa kukamilisha usajili wa Lameck Lawi, beki wa Coastal Union, baada ya safu yao ya ulinzi kupitia wakati mgumu kweli kweli kwenye ligi kuu msimu huu 2024-25, ambapo katika mechi 10 ameruhusu, katika mechi 11 ameruhusu mabao 4 baada ya kufungwa bao 1-0 na Azam FC na kufungwa mabao 3-1 na Tabora United, hali iliyowashutua viongozi wa Dar es Salaam Young Africans na kuanza mazungumzo ya haraka na viongozi wa Coastal Union ili kunasa saini yake kwenye dirisha dogo la usajili. Kumbuke kwamba katika dirisha kubwa la usajili kabla ya ligi haijaanza, I mean kabla ya ligi haijaanza, mabosi wa Dar es Salaam Young Africans walishaanza mazungumzo katika, lakini Simba iliwazidi ujanja ya Young Africans kabla ya viongozi wa Coastal Union kutofautiana na dili lake kufa, au sio bana, ambapo Simba ilitenga milioni 200 ili kumnasa Lawi, lakini ikashindikana baada ya Lawi kupata dili lingine kutoka Genk, KAA Genk ya Ubelgiji, ambapo pia alifeli kwenye majaribio. Mpaka hivi sasa viongozi wa Young Africans wapo kwenye hatua nzuri kabisa kumlazimisha, I mean kumalizana na Coastal Union, huku Young Africans ikiwa imetenga milioni 300 kumngoa Lameck Lawi katika kikosi cha Coastal Union. Young Africans wamekuwa na mahusiano mazuri na Coastal Union tangu msimu 2020-21, ambapo walimsajili Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ndiye team captain mpaka hivi sasa, hali hiyo ambayo inapelekea dili la Lameck Lawi kuwa rahisi kabisa kwao. Msimu uliomalizika Coastal Union ya Tanga ilikuwa timu ya pili ilikuwa timu ya pili kutoruhusu magoli mengi, ambapo waliruhusu magoli 19 pekee kwenye michezo 30, huku safu yao ya ulinzi ikiongozwa na Lameck Lawi na Feli Mulumba, au sio bwana? Ikumbuke kwamba Young Africans waliwahi kuwapa Coastal Union wachezaji kama vile Gustano Simon, lakini pia Yusuf Athmani, bila kumsahau Crispin Ngushi. Hivyo usajili wa beki huyo kitasa Lameck Lawi raia wa Tanzania ni swala la muda tu kuanzia hivi sasa kukamilika katika dirisha dogo la usajili kabla ya tarehe 15 mwezi huu wa 12. Young Africans wapo mbioni kweli kweli kuhakikisha wanaweka mambo vizuri, wanaweka mambo poa kweli kweli kuhakikisha wananasa saini ya mambo huyo Lameck Lawi ambaye ameonekana kuwa na performance kubwa, performance nzuri kweli kweli tangu akiwa na kikosi cha Coastal Union ya sasa msimu jana wa msimu 2024, mimi msimu 2023-24 ameonyesha performance kubwa sana kuhakikisha eneo la ulinzi na aliruhusu magoli mengi, ambapo ilikuwa ni timu ya pili kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans, ilikuwa timu ya pili Coastal Union kuto kuruhusu mabao, ambapo walifanikiwa kuruhusu mabao 19 tu. Lakini pia transfer news live nyingine ni mwamba huyu hapa ambaye tayari mambo ni kama yako vizuri kabisa. Ni kwamba Young Africans au mabosi wa Dar es Salaam Young Africans wameanza mikakati ya kuimarisha safu ya ushambuliaji katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa Desemba 15 mwaka huu, ambapo jina la mshambuliaji Fahadi Bayo ndiyo kipaumbele chao cha kwanza kabisa katika kikosi cha wananchi au katika majina ya wachezaji ambao wanatajwa kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Bayo mwenye umri wa miaka 26 Inaripotiwa kuwa ameshafanya mazungumzo na vigogo wa soka la Tanzania Dar es Salaam Young Africans, ambapo wamefikia mazungumzo, wamefikia pazuri kabisa, huku kilichobaki kwa wachezaji au kwa mchezaji huyo ni kusubiri dirisha dogo lifunguliwe tu ili mwamba huyo aweze kujiunga na kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia uwezo wa kufunga ambao Bayo amekuwa nao unaonekana kuiridhisha Young Africans, ambayo ujio wa mshambuliaji huyo utaisaidia safu yake ya ushambuliaji, lakini pia kuongezea ushindani mkubwa sana au ushindani chanya washambuliaji waliopo kikosini hapo ambao wanaonekana bado wanajitafuta washambuliaji hao, mfano kama Prince Mpumelelo Dube ambaye mpaka hivi sasa hana goli lolote katika ligi kuu ya Tanzania tangu msimu wa 2024-25 uanze, lakini pia Jean Othos Baleke ambaye mpaka hivi sasa ana goli moja tu kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans katika msimu huu wa 2023 24 25 ambapo alifanikiwa kufunga goli moja tu, goli moja katika mchezo dhidi ya Coastal Union. Lakini pia Kennedy Musonda ambaye mpaka hivi sasa naye ana goli moja katika msimu huu 2024-25. Hivyo Young Africans ipo kwenye asilimia za mwisho kabisa kuhakikisha inanasa saini ya mambo huyo Fahadi Bayo raia wa Uganda. Hivyo kama mambo yatakaa vizuri, kama mambo yatakaa poa kweli kweli, mwamba huyo atakuja kujiunga na kikosi cha wananchi kwenye dirisha dogo la usajili kuanzia tarehe 15. Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba Fahadi Bayo mpaka hivi sasa mazungumzo of course tayari, hivyo kitu ambacho kimebaki ni vitambulisho au I mean ni vitambulisho kutoka TFF, kama mambo yatakwenda vizuri, kama mambo yatakwenda poa. Na kwa taarifa ambazo zilitufikia wiki iliyopita ni kwamba mambo huyo ilitegemewa au I mean kwamba siku ya Jumatatu iliyopita ni kwamba vitambulisho vyake ndipo vingetoka TFF na kusajiliwa mambo huyo na kusajiliwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ni jambo la kusubiri na kuona what the end, upi mwisho wake juu ya swala hili la usajili wa mwamba huyu ambaye anakipiga katika kikosi ambaye alikuwa anakipiga katika kikosi cha Viexos kutoka za Czech Republic, mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, ambaye alifanikiwa kufunga mabao mengi sana akiwa na kikosi au ameweka utawala mkubwa sana au alifanikiwa kuweka utawala mkubwa sana akiwa na kikosi cha Vipers United. Kama unavyomuona kwa taarifa ambazo ziliweza kuvuma au picha ambazo ziliweza kuvuma, ni huyo hapo mamba ambaye anaonekana nikiwa nimemcholea mstari hivi fulani hivi mwekundu, kwa mamba huyo alikuwa tayari au alikuwa kwenye majaribio, na of course Young Africans walitazama wakaona kiwango chake ni kizuri, wakaamua kumsajili. Kama ni mara ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe usipite bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi. Bye bye.